Tatizo la kiusalama na umbali ndivyo vinavyotiliwa shaka katika eneo lililopendekezwa na viongozi kujengwa shule ya sekondari ya kata Itulahumba wilayani Wanging'ombe. Lakini mbali na hayo, pia miundombinu ya barabara, maji, afya na umeme inatajwa kuwa ni kikwazo ikilinganishwa na vijiji vingine ambavyo wananchi wanapendekeza ujenzi huo upelekwe. Wananchi wanasema wanashangazwa na kitendo cha wataalamu wa serikali kulikataa eneo linalokubalika na kila mwananchi katika kata hiyo na kupendekeza eneo ambalo liko pembezoni mwa kata licha ya kuhofia usalama wa watoto katika eneo lenyewe.
Shikamane tuwe kitu hiki kimoja. Lwipula hamna miundombinu, hamna barabara, hamna madaraja, hamna umeme, hamna maji. Tutaenda kufanya nini? Tunahitaji viongozi wa ngazi za juu, hiki kilio watusikilize.
Eneo lile lina matatizo kama hayo ya upotevu wa watu. Ni kweli watu huwa wanapotea.
Hebu waje watupe idhini sisi tuendelee na shughuli yetu ya ujenzi wa sekondari Itulahumba. Tunasema hivyo kwa sababu huenda wametumia mfumo wa kututisha kwa barua, wakijua kuwa hatuna mwelekeo au hatuna uwezo wa kuweza kufika Ikulu. Uwezo tunao, ndugu zangu.
Kukosekana kwa maridhiano baina ya uongozi wa kijiji, wataalamu wa halmashauri pamoja na diwani wa kata hiyo kumesababisha mwenyekiti wa kijiji na diwani kutishiana maisha, jambo ambalo linamfanya mwenyekiti wa kijiji kutangaza mbele ya hadhara kuachia ngazi kwa usalama wake licha ya kuwa diwani amekana kumtishia uhai.
Nimeona kuacha familia yangu wasitambue kabisa hata kaburi lilipo, watoto wangu wasijue au ndugu zangu wasijue. Hicho ndio mimi kilichonipelekea kuandika barua tu ili niachie nafasi.
Jambo lililozungumzwa hivyo kwenye kikao halali, lakini wasiweke agenda nyuma kwamba kama wanagomea maendeleo kwamba hatutaki kujenga sekondari, hatutaki kuungana na hivi vijiji vitatu ambavyo sasa hivi vinaendelea kutoa michango na mpaka sasa hivi wametoa milioni 13 tunazo. Kama hawataki kujenga waseme tu kwamba jamani, sisi tunasema endeleeni kujenga, sisi wengine hatuwezi kujenga, lakini sio kukwamisha jambo kwa kuweka kitu ambacho kinahatarisha amani.
Hata hivyo, wananchi wanamuomba mkuu wa mkoa kufika katika kata hiyo kumaliza sitofahamu iliyopo baina ya viongozi hao ili kupata ufumbuzi wa kumaliza tofauti zao na shughuli za maendeleo ziweze kuendelea. Emmanuel Mkulu, EATV, Njombe.